Mambo vipi wadau wa KUAFIT? Leo katika KUAFIT tunafanya mazoezi ya shoulders na tunafanya mazoezi ya back, tunafanya mazoezi ya lower back na upper back kwa pamoja. Kwa hiyo kama leo tunaposema tutaanza kufanya mazoezi compilation, mazoezi tofauti tofauti, kwa tuonyesha routine mbalimbali katika mazoezi yote ambayo tunayofanya. Kwa hiyo usikae mbali, stay tuned. Sasa kama tulivyosema tutaanza kufanya mazoezi ya shoulder, tutaenda kwenye upper back, tutaenda kwenye lower back. Kwenye mazoezi ya shoulder tutaanza kufanya kitu, zoezi la kwanza inaitwa shoulder press. Kwenye shoulder press tutatumia bar kama hii inaitwa flat bar. Tutaweka weight zetu kama unavyoziona. Kwenye shoulder press tutafanya set 7, tutafanya reps 10 katika kila set. Na tukitoka hapa tutaenda kwenye preacher bench ambayo iko hapo kama unavyoona. Kwenye preacher bench tutakuwa tunafanya shoulder press, lakini tutafanya military shoulder press kama tutakapokuja kuonyesha. Kwa hiyo usikae mbali. Hii zoezi ukitofautisha na ile ya kwanza, pia unaweza kugusa mkono. Sasa unagusa, unaongeza nguvu ya forearm, at the same time unaongeza nguvu ya nini, ya tri. Kwa hiyo ukifanya hili zoezi unakuwa unafanya mazoezi mengi, unagusa muscle group nyingi kwa wakati huu mmoja. Haya, sasa tunaenda kubadilisha. Tunaingia hapa. Hapa tunafanya zoezi lingine tofauti. Sawa?
Hii kidogo inafanana na delt raise, lakini ni tofauti kidogo. Na maanisha unapeleka hapa, unatanua hapa. Na hili zoezi sana sana una engage upper back. Wengine wanapenda kwenda hapa hivi, lakini movement zinatofautiana. Napenda kutoa from the low kwa sababu unafanya full engagement na misuli yote ya mgongo. Aya, sasa guys, kama nilivyoonyesha tumemaliza na chin up. Sasa hivi tunaenda kuonyesha zoezi la mwisho ambalo ni lower back, mgongo wa chini. Kwenye mgongo wa chini tutafanya zoezi moja ambalo linaweza kuongeza back strength, at the same time inagusa makalio na mguu, thighs. Kwa hiyo unafanya zoezi inaitwa deadlift. Deadlift inaitwa deadlift maana ukinyanyua chuma kutoka chini kuja juu, viungo bado vya hizi limbs ama mikono inakuwa bado imekaa imeunganika kidogo na mikono na mwili kama mwili. Kwa hiyo sasa kitu unachokifanya, unashika chuma hapa na hapa. Hii ushikaji wake uko tofauti na ushikaji wa movement zingine. Mkono mmoja unakaa hapo unafunguka kutoka kwa ndani kwenda nje, mwingine kutoka nje kuingia ndani, ili kwamba kuepusha majeraha kwenye magoti ukiwa unaivuta. Kwa hiyo unashika hapa, unatanua miguu hapa.
Anyway, I can feel your heart, it's beating in my hands. I lean across your chest. I only did what I thought was best, and I can feel your heart, it's beating in my hands. I'll leave you the best I can.
Kama nilivyoonyesha, hili ndio zoezi letu la mwisho kwa leo, na na imani kwamba mmeenjoy kuona mazoezi kama yote tuliyofanya. Kwa hiyo kama unakuwa una shida aina yoyote, unaweza kutuandikia kupitia email yetu ya kuafit08@gmail.com, ama unaweza kutuandikia kupitia namba ambazo zinaonekana kwenye screen hapo hivyo. Na kingine pia, kama unataka ushauri kuhusiana na masuala ya vyakula na kitu gani chakula, pia unaweza kutuandikia na unaweza kututafuta kwa namba hiyo pia. Kwa hiyo mimi kitu cha mwisho ninachoweza kusema ni kwamba stay fit na kuwa fit na usikae mbali, tutakuwa tunatoa video mbalimbali kuhusiana na mazoezi mbalimbali, sio ya vyuma tu, hata mazoezi mengine ya viungo. Kwa hiyo thank you until next time.